Right. Na hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, picha hapa basi Prince of the Sun. Prince of the Sun, title la horror cinema ni picha imeandaliwa hapa basi na watu kama vile Canon Lee, watu kama vile hapa basi Cynthia Rothrock na wengineo. Ala, ni kwenye mwanzo mwanzo basi bila shaka para wa sinema. Cheng Ho Cho utampata pia kwenye sinema huko basi director wa sinema kuna Wilson Chin akituonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Na kisha tunakuja kumpata ndiye huyu basi master kwa jina la Kanu na mwingine basi master mwenzake basi kwa jina la Pat. Hawa ni ma master wakuu. Na kisha kuna master mwingine basi bila shaka pale kwa jina la Cheng. Hao ni mamaster wakuu wa lile temple. Temple ni dhehebu ambao watu ambao wanamwamini Buddha wanakujaga kuswari. Yani hii ni kanisa ya wana Buddhism.
And both coming.
Kanu and Ta wakaitwa ndani na Abbot. Mwanzo wacha basi nikueleze ndugu brother mpenzi mtazamaji, na hili jitu ulicheki vizuri zaidi. Kisha ndio basi manzari stani kwenye sinema basi ndio huyo Cynthia Rothrock. Waliweza kuitwa na Abbot. Kanu na Pat waliweza kuitwa hapa basi bila shaka pale na Abbot. Abbot ni mkuu wa temple. Mwanzo mtazamaji, kama venye hapa basi Wakristo wanaamini Yesu Kristo na kuna kuaga hapa basi na yule hapa basi Pope. Wakristo wanaamini Yesu Kristo na kuna kuaga na Pope, lakini hawa ni wana Buddhism. Yani wao wanaabudu Buddha kama venye Wakristo basi wanaabudu Mwenyezi Mungu, hawa wanaabudu basi Mungu wao kwa jina la Buddha, na kanisa lao linakuwaga ni Shaolin Temple. Hali kadhalika basi mkuu wa kanisa lao badala aitwe Pope anakuwaga hapa basi ni Abbot. Sasa yeye aliwaita akamwambia ameanza kuona hali ya hatari inakuja basi bila shaka pale kwa ara zenyewe hizi. Yani anaona kuna wasaliti kwa hili temple. Lakini hata hivyo Abbot wakati wake wa kukufa umefika.
Strength now. Master.
Na mtazamaji, kama venye sisi wa Kristo tunaamini atukikufa utaenda mbinguni ukaaga na malaika ukuraga chapo kila siku, hapa basi bila shaka pale wana Buddhism wanaamini wakikufa, ukikufa leo hii uhai wako utaenda basi wewe uwe incarnated, yani utakufa uoze, lakini utazaliwa, uhai wako utaenda uzaliwe kuwa kitu kingine. Unazaliwa kuwa ng'ombe, unazaliwa kuwa sungura, unazaliwa kuwa inzi ama umbu. Kwa hivyo sasa yeye aliwaambia ata incarnate, atazaliwa upya na atakuja akiwa mtoto mdogo, na huyo mtoto mdogo atajulikana kama vile Little Buddha. Mwanzo huyu mzee anadai siku zake za kukufa zimefika, na juu ni kukufa anakufa, ata incarnate, atazaliwa upya na ataingia, uhai wake utaingia kwa mtoto ambaye atajulikana kama vile Little Buddha. Kwa hivyo akaambia basi hawa mamasta wote wawili lazima wamweke yule mtoto ulinzi. Mwanzo huyo mtoto ndiye atakuwa mwokozi wa ulimwengu, juu itakuwa ni spirit ya huyu Abbot imeingia kwa yule mtoto. Hata hivyo wakati wake basi wa kukufa ulifika, na hivi basi ndivyo maabat wanakufaga. Akawaka moto, akawaka moto. Hivi ndivyo ambavyo basi ataweza kudedi. Na kumbe akikufa huaga anatega mayai, na ile mayai iko na nguvu, iko na nguvu na inafaa kuwekwa hapa watu wao wakiabudu. Kwa hivyo baada ya kukufa na kwenda mbinguni ndivyo awe incarnated, aliwacha ametega mayai. Hii mayai iko na nguvu fulani jueni Abbot. Lakini hii mayai inafaa kubakia mikononi mwa huyu master. Lakini kwenda kuichukua alikuingilia msaliti kwa jina la Ivo Cheng. Ivo Cheng amegeuka na nataka hapa basi bila shaka pale kuwa na nguvu za kishetani shasha. Akamaliza pata. Kisha wakaamua kumvamia Kanu. Woye, kwa lile temple kumechomoka wasaliti. Kwa temple kumechomoka wasaliti. Wanataka kuchukua ile yai. Mwanzo ile yai inakuwaga na nguvu. Maskini wa Mungu. Na kisha baada ya kumvamia, let him go. Wakadanganya wanafunzi wote eti Kanu ameua master na akachukua hapa basi yai na akatoroka.
Not only that, he's taken the stone made of bread. So let's go get him. Everyone, let's go.
Ya wanafunzi wote wakafuatwa ati Kanu ndiye hapa basi ameua master, lakini umeona hapa basi yani yule Abbot mwenyewe basi ameenda vizuri kulingana basi na dini na desturi yao, ameenda vizuri. Lakini Cynthia Rothrock aliamua kuchunguza kama yale mambo ni ukweli. Ndipo alikuja akapata hapa basi kuna matone ya damu. Cynthia Rothrock alikuja akachungulia hapa basi akaona kuna matone ya damu huku, akaambia master, najua huwezi ukafanya kitendo kama hicho, na hivyo Cheng sijamwamini kutoka zamani. 5 years later, baada ya miaka 5, Sasa ndiye huyu Canon Lee. Canon Lee amechomoka hapa basi, hapa ni Hong Kong mtazamaji, hapa ni Hong Kong baada ya miaka 5. Sasa Canon Lee anasema yeye amekuja hapa ili aweze kutokelezea. Ina maana gani? Kwa sababu amekaa hapa basi China akuwa maskini sana. Sasa amekuja hapa Hong Kong, hata kama ni kuiba pesa kwa bank ataiba, bora tu atokelezee. Yaani arudi kwao hapa basi akuwa mtu ambaye ako na chapa kidogo hivi. Kumbe yule mtoto kwa jina Little Buddha aliweza kuzaliwa. Spirit ya Albert ishaingia ndani ya yule mtoto, ishaingia hapa basi ndani ya mtoto fulani na mtoto akazaliwa. Unaona? Na mtoto akazaliwa. Sasa jamaa kaambiwa ujue hapa ni Hong Kong. Unaona? Kwenda kuchungulia akaona mtu anapita kwa sengenge. Inda. Guy, kweli huku ni Hong Kong. Ado maroboka, watu huku wanapita juu. Huyu kucheki, kucheki, hakuna kitu. Tena Canon Lee kucheki, akaona basi elewa sasa ni wale magaidi wanafuata hapa basi Kanu. Wanafuata Kanu yule master, wanafuata master ili wamnyang'anye yule mtoto. Mwanzo anajua yule mtoto ndiye Little Buddha. Na ndani ya yule mtoto kwa jina Little Buddha kuna spirit ya nani? Ya Albert. Tena watu wengine wakapita. Hey, guy, huku watu wanakuja kuwa wamepepea juu angani. Huyo kucheki hakuna kitu. Bavarai, hii bangi ya Gishagi utawacha. Juu nimekwambia ako Hong Kong na ametoka mainland China. Ni kama utoke Thogonoi ukuja Nairobi. Sasa yeye alikuja akaona hapa watu hakuna kushinda ukipanda. Ai, nimeona venye watu wanapita. Kanoni. Kuja pita na gate akaanguka. Alafu sasa cheki kwenda kuinua mwenzake akapasua shati. Sasa wewe uliniambia umekuja hapa Hong Kong nikusaidie, umeanza kuniletea taabu.
Okay.
Tufanye hivi. Tusipoonana uende utafuta kazi yangu kwa jina la Mei. Na akamwambia pale Mei anakaga. Kumbe naye master kuja kaambia Little Buddha namna gani?
But I can protect you as far as the...
I have to die today. Sasa fanya hivi, this is invisible chip.
They don't want to catch us. They want to kill.
Why kill me?
Hawa watu wanataka kutuua, lakini wewe usijali Little Buddha. Ilwa spirit ya Albert iliingia kwa huyu mtoto. Na huyu mtoto ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo sasa hapa basi master alifanya magic. Cheki. Master alifanya magic. Cheki, na mtoto akaomba awe invisible, akachukua shati au akaona kama ni mtoto. Professor Sakrabari Sancho akafanya kifumba macho. Hawakufika, mtoto wako hapa lakini hawamuoni. Wamefanywa kifumba macho na mtoto akaona. Mtoto akaambiwa wewe nenda upande gari la moshi. Hapa basi bila shaka pale mwanzo hapa ni kudedru. Mtoto akatupa stara kama hiyo. Na hiyo ni shati mtazamaji. Hiyo ni shati. Mtazamaji, hiyo ni shati lakini amefanya black magic, kifumba macho. We!
This ain't a kid!
Hapa hakuna mtoto.
Hey, hold it! Huh?
Tunataka Little Buddha. Nero wanataka Little Buddha wamuue, ndivyo hapa basi Evo Cheng abakia kuwa na nguvu. Ilwa Evo Cheng already ako na ile hapa basi magic stone, ama kupenda ile mayai ako nayo, mayai yenye ilitagwa na Albert kabla hajakufa, na hiyo inamuongeza nguvu, anakuwa hapa basi na nguvu za kishetani. Sasa wanataka waue mtoto. Mwanzo mtoto ndiye tu anaweza muangamiza mtu kama vile Evo Cheng akuwa na zile nguvu. Lakini naye hapa basi ni kazi yake kumwekea mtoto ulinzi. Ni kazi yake kumwekea mtoto ulinzi. Hapa basi bila shaka pale huyu master. Master kwa gari la moshi. Na mtoto amejificha kwa moja kati ya behewa za hili gari la moshi. Na huku sasa ni kitanzi. Master. Master. Walelelelelelelele. Toka. Wala la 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 la. Magaidi wamezidi hapa. Na master anajua hii ni siku yake ya kukufa. Ni kitu ambacho anajua. Wakati wake wa kuishi hapa duniani pia umeisha. Toka. Chunga master, walimchezea kabaya huyu akachomoa hapa basi bila shaka pale nini? Mkuki wenye sumu. Dunga master. Akamdunga tumbo. Master kabla hajaiaga dunia aliambia habari, anza kuita mtoto. Master, where are you? Akaambia mtoto jifiche. Mwanzo hapa basi mimi nimeuawa. Na hapa basi ukifika upande wa Sabra Shakapara wa Center Hong Kong, uweze kutafuta manzi kwa jina la Cynthia Rothrock, atakuja kukuwekea ulinzi.
Those men catch you.
Na usikubali hawa watu wakukamate. Hivi ndivyo ambavyo ninauawa. Hivi ndivyo ambavyo ninauawa. Woi, Nini master? Kumbe naye Canon Lee amejificha hapa.
I'm sorry.
We ni nini? Mimi naitwa Benze.
And you?
Many others.
Jina lake basi original ni Canon Lee.
Yeah, after all, we gotta share this compartment. And
Yeah, after all hapa basi sisi ni kujificha. Na elewa hapa basi bila shaka pale Canon Lee ametoka mainland China na anakuingilia hapa basi bila shaka pale, anakuingilia hapa basi bila shaka pale upande wa Hong Kong bila idhini yoyote. Anakuingilia upande wa Hong Kong bila hapa basi idhini yoyote. Yani he is an illegal alien. Anaelekea upande wa Hong Kong na hana idhini, hana passport, hana chochote. Yeye amekuja kutafuta hapa basi, anasema ati anataka kutokelezea. Yani kule hapa basi bila shaka pale hapa basi kwa ushago watu hamtambui juu hana pesa. Sasa yeye anataka kutokelezea, anataka yani afike kule watu waone ni mtu ambaye ako na chapa, watu waone basi ni mtu ambaye anatambulika. Yani anataka kutokelezea. Alright. Sasa kumbe basi bila shaka pale nao wana polisi walikuja basi kuinspect lile gari moshi.
Oh no.
Kai kai megu megu megu. Sio umeniambia nisiogope, wewe ni mtu mkubwa. Mtoto akamwambia fanya hivi, jifiche nyuma yangu. Ha, ati nyuma yako? Mtu mkubwa kama mimi nijifiche nyuma yako? Wewe jifiche nyuma yangu, hatutaonekana. Elewa mtoto aliwachua ile magic crystal. Basi mtoto akaanza kuswali kama venye basi ameambiwa. Sasa polisi walikuingilia. Hapana, hapa nimesikia watu wakiongea. Hai, nimesikia watu wakiongea lakini nikichungulia sioni mtu yoyote. Hakuna mtu ninaona. Hapa hakuna mtu. Okay, sawa. Sasa Canon Lee alishindwa. Ai.
Yes.
We, hawa watu kwa nini hawajatuona? Nimetazama ai, how comes hawa watu hawajatuona? Mtoto akamwambia basi mimi niko na magic. Niko na magic, hawawezi wakatuona. Alright. Huku naye Cynthia ndiye huyu hapa basi bila shaka pale bado anaendelea kuswali. Na elewa tayari hapa basi master amekufia kura upande wa Hong Kong. Na hapa ni upande wa mainland China. Kwa hivyo master alichomoka akamwambia Cynthia lazima uende hapa spirit ya master ilitokea. Ikamwambia Cynthia namna gani? Lazima aende upande wa Hong Kong akasaidia mtoto. Ndio hiyo sasa spirit ya master.
It's destiny. Feel no remorse.
Teacher, why didn't you let me go with you?
I had my reasons. But now you must go. The living Buddha is in grave danger. Bring him back for the ceremony and protect him with your life.
Yes, teacher. I understand.
Beware of Kan Chi. He is using the holy stone bead for his evil purposes. You must locate the living Buddha before it is too late.
I know what to do.
Lazima ukanitafute hapa basi Living Buddha kabla basi bila shaka para Evil Cheng hajampata. Kwenda kuchomoka alipatana Masina. We, hakuna kutoka hapa. Mnaambia nani? Ni nani mnaambia ati hakuna cha kutoka hapa? Mnanijua ni nani mnaambia hakuna cha kutoka hapa? Yaitwa waitwa Cynthia Rothrock huyo. Yuaitwa Cynthia Rothrock manzi na habara machizo. Ati wanamwambia hakuna cha kuchomoka hapa. Mwanzo ilikuwa wafuasi wengi wa lile temple wamekuwa wafuasi wake basi bila shaka para Evil Cheng. Na Evil Cheng anataka kuwa basi na nguvu za kishetani ili aweze kuconquer the world. Washalala. Walele. Lakini sasa mwenye wanakuja kushika ni mdedri Cynthia Rothrock. Huyu ni waya nani? Waya ya umeme. Ashalala. Cynthia Rothrock shasha. Cynthia Rothrock. Walelelelelelelele. Ay, vamiana basi bila shaka pale na wanafunzi na wale wafuasi wake Evil Cheng. Wafuasi wake Evil Cheng hawataki Cynthia achomoke rais. Juu wanataka kijana wamlete hapa wamuue. Cynthia kisha kuchomoka. Cynthia Rothrock shasha anachomoka kwa tempo. Ala, mwanzo ni mission yake basi ametumwa na yule master akamwekea kijana ulinzi. Huko basi bila shaka para na magaidi ndio wanafuata pata majangili mateke na kutamburuka. Cynthia walala, mtawacha niende kuenda, mtawacha ni ende nani, mtawacha niende, mpende msipende. I have a mission and I gotta accomplish my mission. Wa wote kando, kisha kacheki akaona basi mchongo wa Buddha. Buddha, nisaidie na unisamehe kwa kupiga hao watu. Yani wao wanaombaga michongo ambao wanaita hapa basi Buddha. Alright. Sasa Evil Cheng alikuja kuletewa habari Hivyo Cheng alikuja kuletewa habari kwamba na kuwa eti Cynthia amechomoka. Wakati alifahamisha hivyo, aliwaambia nendeni Hong Kong, elewa hapa ni mainland China. Kwa hivyo aliwaambia waende Hong Kong mbio mbio.
The four numbers to go to Hong Kong immediately. Hurry!
Go to Hong Kong immediately. Hello. Huko basi nano nini hapa basi Garamoshi wakati nafika upande wa hapa basi wa Hong Kong. Sasa cheki hapa basi bila shaka para naye jamaa wetu Canon Lee. Kijana alimuuliza sasa, hii machungwa yote umekula unajua ni ya wenyewe?
The oranges you're eating belong to somebody else. They're not
Ya, uliingia kwa hili gari la moshi hapa basi kwa wizi. Machungwa yenye iko hapa unaikula kwa wizi. Lazima utalipa.
Now, here I
Kamwambia usijali, sasa lazima tukule.
am.
Punde si punde, Fu ndiye huyu basi alimwambia. Manzi already tumefika Hong Kong. Sasa chekwenda kuchomoka karusha Fu. Kurusha Fu, Fu akaanguka.
We could have waited. It's our turn now.
Na wao wakaruka. Ila Magic Crystal ikaanguka. Na hiyo ndio inafanya wawe invisible. Sasa wacha wafike upande wa Hong Kong. Nelewa jamaa wetu hajai kuja Hong Kong, akaona polisi. Kaambia kijana, unajua namna gani? Sasa juu kuna polisi, lazima tujifanye invisible. Kijana akamwambia usijali, polisi hawatatuona. Tutakuwa hapa lakini hawatatuona. Bash. Okay, juu mimi sitaki kukamatwa na polisi. Sasa nikae nyuma yako tena wasituone. Ni kama tu kawaida venye tulifanya kwa gari la moshi. Naelewa sasa chenye kinafanya wawe invisible ni Magic Crystal, na Magic Crystal ilipotea. Sasa jamaa alikuja akajificha. Wacha sasa polisi wanawaona. Sisi hatuonekani, sisi hatuonekani, sisi hatuonekani.
Can't see.
Hatuonekani na polisi, sisi hatuonekani. Wewe ni mimi unaongelesha? Unasema kitu gani? Hatuwezi ongea na mtoto?
How come you see us?
Kwa nini mnatuona na sisi hatuonekani?
Oh,
Polisi wakanastani huyu ni mtoto. Sio ati kitu gani tunasema, hebu toa kitambulisho. Ha, mimi ni mtoto sina kitambulisho.
Must
Si ndio huyu ni mtoto hawezi kuwa na kitambulisho.
die.
Sio huyu naambia ni wewe. Mimi. Mnataka kitambulisho. Gonga wana polisi na akatoroka. Abandi, hebu amka, toa bunduki, toa bunduki haraka haraka. Hawa watu hata sasa hawatatoa kitu kidogo, watatoa kitu yote. Badala ya kutoa kitu kidogo watatoa kitu yote.
Remember.
Sasa jamaa wetu ameboeka, juu ameona zile nguvu kijana alikuwa nazo za invisible zimeisha. Lakini kijana alimwambia niliangusha hapa basi Magic Crystal, kwa hivyo siwezi nikakusaidia. Sasa juu ya kukula yale machungwa alianza kuhisi kuhara, kuendesha yani. Anahisi kuendesha yani kuhara. Kuharo. Sasa alishindwa atafanya namna gani? Na hapa basi jamaa mwenye alikuwa anamleta Hong Kong ni jamaa kwa jina la Fu. Na sasa Fu hapa basi alimrusha Fu, Fu akaanguka vibaya. Unaona? Na Fu alikuwa amemwambia akifika upande wa Hong Kong akuje kutafuta hapa basi manzi fulani kwa jina la nani? Manzi fulani hapa basi kwa jina la Mei. Kwa hivyo walikuja kutafuta basi Mei kwake. Wololo yai. Mwanzo Mei ni kazini yake Fu. Mei ni kazini yake Fu. We, unajua Mei?
No, she can't be.
Wakaambiwa Mei died.
Can you tell me about your neighbor one more, please? Oh, can I use your toilet then? I'm really desperate. Oh, okay.
Na jamaa yetu anataka kukunia. Akiuliza ati pahali ya kukunia anaambiwa choo imeharibika.
Me too.
Oi, sasa nitafanya namna gani oi? Ndio huyu Monk, muulize. Sasa akaambia Monk, mimi ni kazi ya Mei.
It's in that apartment over there. Oh, sure. You can find her working at the kindergarten across the road. She works there. And who are you then? A relative. Oh, you are?
Eh? Wewe ni wao. Si huyo mwanamke kwani ni shetani namna gani? Alinidanganya ati hana watu wao. Nikamkopesha 8,000.
Sure.
Akaniambia ati hana mtu hata wao hata mmoja. Na wewe ni kazini yake. Wacha nitakuja kuchukua hizo pesa zangu. Huyo mwanamke ataona. We, kwani Mei ni mtu wa aina gani? Wacha ati ni mtu wa aina gani? Wewe ulikula machungwa ya wenyewe sasa unasikia kuendesha.
You remember this?
Kumbe Mei anafanya kazi hapa akiwa mwalimu. Na si yeye huyu. Mei anafanya kazi ara zenye hizi akiwa mwalimu. Na watoto wanamuonaga wanastuka, ndiye huyo. Hii ni namba gani? Umeshindwa kujua ni namba gani, nilikuuliza kitambo na umeshindwa kujua hiyo ni namba gani. Unafaa nikikuuliza hivi ushajibu hata kabla sijakuuliza. Ni kwa nini we? Kwa nini unachukia watoto? Akadai siachukii watoto. Na wachukia kabisa.
Heads. The only reason that I work here is because the pay is good.
Na sikai hapa ati kwa sababu ati napenda kusomesha. Nakaaga hapa kwa sababu hapa basi nahitaji chapa. Na Mei ako na madeni ya watu wengi. Sasa kijana kumbe alikuja kujua pale ambapo Mei anafunzaga. Cheki kiboko ya kutandika wanafunzi na ni wanafunzi wa kindergarten. Sasa akaacha kuwafunza, wakaanza kucheza kadi na watoto. Naona? Wakaanza kucheza kadi.
Imagine wanacheza kadi na watoto. 1, 2, 3, bas namba 3 nilipe. Lakini mwalimu mwenzake akamwambia hapana, huyu mtoto miguu yake iko hapa basi katikati. Kwa hivyo ni 3.5. Mimi ndiye nimeshinda, nipatie. Bana wewe mtoto mjinga namna gani? Kwa nini unakaa hapo? Mimi nakaaga hivyo. Juu nikishikanisha miguu na nyabaga. We leta pesa kwanza. Sasa inasikia kunyaba, ninaweza nipigwa kofi. Welelelelele. Sasa Little Buddha alikasirika. Little Buddha alichukua hapa basi mkate. Patwa moja. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Ni nani? Ha, mimi ndiye ambaye nimekugoga. Mimi ukiona nikiwa katoto kadogo hivi usinidharau. Kwa sababu gani uko na tabia baya namna hiyo? Kwa sababu ya kupiga watoto na kucheza kadi. Na kuambia mara moja uweze kuomba msamaha kwa hawa watoto wote. Kwani wewe nani? Ha, nakwambia uombe msamaha kwa hawa watoto wote, kwa sababu kama hautaomba msamaha nitaambia headmaster
And he'll fire you.
na utafutwa kazi. Unanijua vizuri. Kumbe wakati huo naye headmaster ako hapa hapa, basi anakuja kuleta wazazi waone watoto wao. Sasa Little Buddha alimwanza yule mama May. Alimwanza May. Miss. Taka kugonga mtoto, gongwa moja. Oka. Kuja tuende sheshe. Hii shule ni ile shule mzuri kabisa, wakati wote wanafunzi ni kusoma. Hata sasa ingieni muone venye watoto wanasoma. Kuingia wala la la la, watoto na walimu wanapigana. Ino ni shule ya torero hii. Hii ndio ile shule. Wewe kitu gani? Ilikuwa ni PE. PE na ni masaa ya kusoma English. Hata timetable inaonyeshana ni English, alafu ifuata hesabu.
Oh, now I
Oh, kwa hivyo tunalipa school fees, watoto wanakuja kucheza. Huyu ndio mwalimu ambaye alileta acheze na watoto.
have to
Ha? Hii ni shule aina gani? Tunatoa watoto wetu na tunakustaki.
on a
Hakuna haja. Huyu mwalimu ndiye mbaya na nitamfuta kazi saa hii saa hii.
fire if you want.
What?
What? You are fired, you teacher from hell.
Enough of you. You've got a gambling problem and you beat the children. Enough is enough. I've even had loan sharks coming here looking for you and threatening me. You're a hell of a teacher, you know. I mean, you're a teacher from hell.
You are a teacher from hell and you are fired. May alifutwa kazi. Nani amefanya afutwe kazi? Little Buddha. Na Little Buddha wamekuja kutafuta May wakakae kwake. Alafu watoto nao ndio, umetuchapa siku mingi sana. Na sasa umefutwa kazi, wewe sio mwalimu. Alitandikwa na wanafunzi wa kindergarten. Watoto wa nursery walimchapa sana.
Wow!
Just come in now.
We, ingia ndani. Guy. Kwani umevaa nguo za mwanamke? Haya, na niguo wena bogoro. Venye uko na uchuara wala yai. Au sijali, hizi ni nguo za mtu nimevalia, sasa nitafanya nini? Unajua mimi nilisikia kukunia sana. Sasa nikatoa nguo zangu zote, nikazikunia. Nikakunia nguo zangu zote, alafu nikaenda nikazitupa.
You shut.
Guy, sasa alafu sasa wacha aondoke. Naelewa hii nyumba ni ya nani? Hapa ni kwake May. Na Little Buddha ameharibia May job. Ndio huyu amekuja. Sio yeye, ni picha.
What's this doing?
Huyu ni nani? Huyu ndiye May, ndiye mwenye hapa. Guy! Woye, sisi tumeisha. Right on time May akakuingilia. Hako katoto akini kikashika na kamefanya nifutwe kazi. Katakuja kujua mimi ni Yaani umefanya nifutwe kazi na uko hapa kwangu. Olala yaye. Alimwanza sasa. Kidogo hivi. Jamaa wetu akaingia. Inda. Fanya kamia goku. Wacha May aone sasa kuna mtu amevaa hapa basi baika yake na blouse yake.
What your cousin Fu said.
Ya, kazini yako fundi alinituma. Usiwahi niambie mambo ya Fu, sitaki kuona Fu na sitaki marafiki wake, analeteaga marafiki kila siku, toka uende.
Fu asked me to wait.
Fu aliniambia nimngojee hapa kwako. Sitaki kujua na kuambia utoke uwe. Ha?
Me.
Wacha aone kwanza amevaa. Guy, na umevaa baika yangu. Hata adawe. Ya, baka adawe umevaa suruali yangu ndio nitafuta. Unavaa suruali yangu unavaa. Ha? Na ulipitia wapi ukikuja? Wacha niko. Oi, alivunja dirisha akiingia huku. Guy, ulivunja dirisha yangu ndio ingie kwangu. Siku anafungua nilivunja dirisha. Sasa manza akajama akajua wewe ukavunja toka mwende.
No, we gotta wait for Fu, right?
Lazima tugojee Fu hapa, hatuna pahali pa kwenda.
This is my
Hapa ni kwangu. Sasa cheki, anajigonga kifua mpaka anaumia.
but you break in and enter, and he made me lose my job as well, and now you want to...
Ya, huyu alifanya nifutwe kazi na umevunja nyumba yangu. Hapa hamwezi kaa, lazima muende. Ah, wewe ni uranuka kanu, unanuka mdomo, nyamaza.
Teacher.
Mimi tuliambiwa tukae hapa nafuu, kwa hivyo lazima tutakaa hapa.
I want to put you...
Mimi sitaki kujua, nawaambia hapa ni kwangu mimi. Tumefanya nijigoge nihisi uchungu.
I want
Kwanza wacha aulize dogi yake iko wapi.
loyal too. I'm better than a guy.
Ya, usijali tutakaa hapa tu mpaka kazini yako akuje.
Oh.
Hapa kwangu hamwezi kaa. Lazima mtoke muende. Hapa kwangu hamutakaa. Na iko wapi chichi kadogi kangu kako wapi?
Gigi?
Iko wapi dogi yangu? Iko kwa cotton. Niliweka kwa cotton juu inatusumbua. Kwa cotton hapa hakuna cotton. Iko wapi? Ndio ile kwa ile cotton iko hapa. Cotton. Hapa hakuna cotton. Ile cotton. Ilikuwa jamani Fara ametoka ushago. Anaita microwave cotton. Guy, unaweka dogi yangu kwa microwave you. Hiyo ni microwave.
You almost killed my dog, so I want you out of here now!
Don't be like that. Look, we...
Lazima kumbe Umanza ako na deni ya watu wengi sana. Ako na madeni za watu wengi sana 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 tena zaidi. Sasa aliwaambia hawa tokeni muende. Hapa kwangu hamwezi mkakaa. Kufungua mlango. Deni yetu, deni yetu. Shalala.
What am I gonna do?
Kaza atafanya namna gani? Okay. We, Maudon Maragera leo mambo sio baya sana. Okay, kulingana na venye uko na madeni ya watu wengi, sasa tuwezi kusaidia. Wacha tu tuende. Sasa Manza akaona hakika mtu tu anaweza msaidia ni Canon Lee. Kwa hivyo alichora plan. Sasa baada ya kuwafukuza aliwakaribisha.
Don't go!
Ah, wageni waheshimiwa, kaeni chini. Ah, wewe kaa chini, tunakaribishwa. Nyinyi mnajua ni marafiki wetu, mnaweza kaa hapa. Sasa waka make deal wamsaidie na yeye hapa basi atawapatia pahali ya kukaa. Wasema umekamu, ndio leo ndio tunalipwa deni yetu. Mimi nilifika hapa mbele, nimepiga huu karibu niue. Kujeni muone.
I don't know.
Cheki ndiye huyo hapa basi, Karaja Gole. Karaja Gole ndiye huyo. Haya. Hai, na huyu mtu amepigwa sana. Niko karibu kuuawa, mimi nimepigwa. Wacha hivyo, wacha hivyo. Nakwambia leo nikukuua nitakuua. Si nimekupiga tumbo mpaka nikasikia mbavu zimevunjika vunjika.
He's many men.
Ai, enyewe huyu jamaa pengine amempiga sana. Nijetagwa Karaja Gole, mimi ni Karaja Gole. Na kumbe jamaa anajikojolea je uoga. Anaona kama wanaume watampiga. Na huyu jamaa anaitisha pesa na amejikojolea.
I need money.
Sasa nakwambia sina pesa. Umenipiga unataka kuniua. Unataka nifanye nini? Kama sina pesa ya kukulipa wewe, hawa nitawalipa na nini? Sitaki kujua. Nataka kukuua. We, nigonge, nigonge, nigonge ndio hawa watoroke. Nigonge ndio hawa watu watoroke. Sasa badala maanza mgonge kiprani, anamgonga cha kabisa.
Wow, she's beating him up for real this time!
Manza anampiga cha kabisa.
Won't you fight back?
Na sasa leo wanafanya hivi ili wale wengine waogope. Maskini anapigwa cha kabisa, cheki. Na ati ilikuwa prani. Pigwa madondi. Oh, ye kanoni. Manza anampiga cha kabisa kabisa, cheki. Sasa Manza alipiga kanoni mpaka kanoni akakasirika. Cheki, cheki venye kanoni alikasirika. Cheki. Nikiogoi. Nikiogoi. Piga Manza dondi akatokea kwa ile ile dirisha. Alitokea kwa lile lile dirisha.
You killed her!
Umemuua. We, Karaja Gole, mimi ikifika ni mambo ya mtu amekufa, sitakage mchezo. We, mambo ya polisi sitaki. Sasa watu wakatoroka. Alimsaidia Manza kutokana na wale watu ambao wanadai pesa, lakini venye Manza amegongwa hajawahi gongwa. Sasa hiyo ni kunigonga, unanigonga kama ni kuniua. Ai, hata wewe tuliongea unigonge chanjaro. Wewe unanigonga cha kabisa, ningefanya nini? Unanigonga cha kabisa.
Everything.
Lakini wewe umenigonga zaidi na mimi ni mwanamke. Hata mimi ni mwanaume. Ulikuwa unanigonga kabisa. Haya, dirisha ikaregeshwa ikawekwa pale vile vile.
Sorry.
Sasa walipewa pahali pa kukaa, lakini wakaambiwa ile shida iko, chakula hakuna.
The kitchen, the toilet, and that's all. The bedroom is mine, and you're not allowed in here.
Tell me
We bana, na chakula manza akatokea upande wa reverse. Haya. Kwani nyumba inakaa kama ya wazimu? Kuna mlango mwingine, ndio kuna dirisha mlango.
that room.
Na ile nyumba hatuwezi lala. Na sio nyumba, ni wardrobe. Cheki maneno. Manza kufungua, elewa kuna kioo. Kufungua. Haya. Kai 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 kai. Hey! Kuna watu wawili. Kufungua ni kioo. Oh. Wawili wapenda nayo. Nani?
You asshole.
Ah, so mnapendana mpendane na nani?
Don't.
Mnapendana mpendane mpendane na nani aishi?
You mean you're gonna cook for us both?
Yes.
Utatupikia. Wakaambiwa hakuna kupikiwa, hakuna chakula nani, ni mnakaa ubao. Usiwahi guza chakula kwa friji yangu.
Can we please help ourselves to some of your water then?
Okay, na maji, hakuna maji, hakuna chakula. Ni nyinyi mnataka tu kukaa hapa na mnakaa hapa juu mmenisaidia. No food, no water.
No kulala kwa kitanda. Hamna hata cha kulala kwa kitanda.
Come on.
You've said enough now. It's his turn. But he knows what I want.
Can I watch TV then?
Let him ask. This is your last question. Please, can I watch the TV? You may.
Yeah, TV unaweza tazama juu haitaisha.
Fit.
Kidogo, sasa tutaishi huku bila chakula. Aya, ina sasa tunatusaidia. Acha wakora watakuja tena utaona.
To mainland Chinese.
Kumbe basi Fu alikufa. Fu alidedi na Fu ndiye aliwaambia wamgoje hapa basi kwa kazini yake. Sasa Fu amekufa. Kwa hivyo Fu hata kamu.
Yes.
Guy, Fu amekufa. Sasa Manzi alikuja na hawawezi kukataa kumwambia ati Fu alidedi. Juu kama Fu amekufa ni kumaanisha hawa wataishi hapa forever.
Like mainland criminals. What about you then? How'd you get here?
Na nyinyi mlikuja hapa namna gani?
Took the train.
Tulikuja na gari la moshi, tulikuja vizuri. Nerwa jamaa wetu ni illegal alien na sasa Fu amededi na Fu tu ndiye angemsaidia. Kumbe basi naye Canon Lee akilala hata akatwe mguu hawezi amuka. Canon Lee anakuwaga design kama hiyo, akilala amelala.
Up now.
Kumbe basi nayo spirit hapa basi ya master ilikuingilia. Spirit ya master ikakuingilia kumwambia hapa basi kijana lazima imfunze namna ya kusurvive. Mwanzo maisha ni ngumu.
Other people's minds.
Read other people's minds?
Yes, mind reading.
Na ataanza kufunzwa basi namna ya kusoma akili za watu, akili za wanyama, akili za chochote. Yani atafunzwa namna ya kusoma akili za watu.
Important to you now.
Right?
Now I'll tell you the secret.
It's late. What are you doing up? Watching TV?
Nina watch TV ai. Kamwambia si station imefungwa, unawezaje kuwa una watch TV?
Thought.
Kijana akamwambia mimi ni TV nina watch.
Crap on like this.
Naoni nani kwani mnaongea na mtu ako kwa TV? Sasa master akakasirika akamwambia manze shut up.
Why are you so weird?
Unawezaje kaa huyu mtu mlikuja na yeye ni kama saitani, hana pesa, hana eni. Mwingine naye huyu unaniambia ati ni master wako. Master wako anaongea kwa TV mnasikizana na yeye. Eh? Hii sasa huyu ni mtu aina gani? Hebu angalia zile mavazi amevalia, eh?
Shut up.
Kipindi gani huyu unata we?
Are you finished?
Unyamaze uende ukalale.
To bed.
Siwezi nyamaza niende nikalale. Kwa kai. Wewe mtu uko kwa TV umeniongeresha. Si ndio nakwambia uende ukalale. Guy woi ghost ghost woi kumekuja ghost woi guy woi guy woi kumekuja ghost. Huyu akilala amelala hawezi amuka. Amuka nisaidie woi kumekuja ghost woi woi mwanaume amuka. Woi watu. Woi woi. Master akachukua kiatu akazima mdomo. Akazima mdomo lakini alichomoa tena. Gazeti kakunjwa inda kwa mdomo. Akang'ang'ana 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 akaichomoa kwa mdomo. Sasa master aliita nyuki. Nerua nyuki hazitakagi kelele. Nyuki hazitakagi kelele. Aliita nyuki ndizo hizo. Nyuki hazitakagi kelele. Okay, shh, ndakira. Nimenyamaza. Okay, pole nyuki. Pole, pole nyuki. Elewa nyuki ukipiga makelele zinakuvamia. Sasa yeye alinyamaza. Pole nyuki. Rrr, nyuki zinamfuata. Elewa master ni spirit, anaweza fanya chochote kile. Manza akajificha kwenda kuchungulia. Ndizo hizo nyuki tena. Wololo kwenda. Ndizo hizo nyuki tena. Kwa hivyo ilibidi sasa alale na nyamaze. Wakati alilala na akanyamaza, sasa master alipata nafasi mzuri ya kufunza kijana namna ya kusoma akili za watu. Huyu mtoto ndani yake kuna spirit ya original Albert. Lakini sasa yeye anajulikana kama vile Little Buddha. Ndiye mwokozi wa ulimwengu kutokana basi na utawala mbaya wa Evil Cheng. Evil Cheng basi naye ndiye huyu, wafuasi wake walikuja kumwabudu.
Natural power, come unto us now. Let us control you for our own means, both good and evil.
Ya, wanaomba wapewe nguvu za kufanya vibaya na kufanya vizuri. Ndipo basi walitumwa kwenye mission. Wakaambiwa basi lazima waweze kumwangamiza hapa basi bila shaka para Cynthia Rothrock na waweze kuleta Little Buddha.
The stronger the child grows.
Juu venye ambavyo huyu mtoto anakuwa mkubwa ndivyo ambavyo basi nguvu zake zinaendelea basi kuenea.
Soon.
Na lazima aangamizwe ili Evil Cheng aweze kuwa na nguvu. Okay, usi utanigawia nguvu kidogo. Master, ukikuwa na nguvu mingi utanigawia kidogo. Waliambiwa hapana, mission ni kuua Cynthia na kuleta huyo kijana ili Evil Cheng awe na nguvu na aweze kuongoza ulimwengu.
Don't worry about her.
Usijali, najua mimi utanigawia kidogo. Nani? Sogu. Unagawiwa nguvu gawiwe na nani? Nimfanye venye ambavyo ninawaambia mara moja. Mtafute Little Buddha na mumlete hapa mara moja.
That's enough. Until the boy is found, she is not to be harmed. You understand?
Sasa kumbe kijana basi ni wakati anaongea, leo alipewa akili za kusoma akili za watu na wanyama. Sasa anaongea na kale kandege kanyoni.
Bird, he's been telling me about his life. His dad died and his mum found another.
Ya, haka kanyoni baba yake na mama yake walidedi, kaliwachwa kakuwa hakana chakula.
What
Sasa yeye anaongea na kanyoni.
now?
Imagine. Ha, unawezaje ongea na kanyoni? Akamwambia wacha kuongea hapa sina ndege. Ha, akasoma akili za dogi. Akamwambia unajua nini? Hata chicha ananiambia hakupendi.
Really, really horrible breath, okay?
Na anakuchukia juu ya mdomo yako venye nanukaga. Ai, unajifanya aje ati unajua mambo yote? Sasa wacha naye kanonia kuja akikula msosi.
I told
We, tena nikwambia usiwahi kula kitu hapa. Kwa nini unakula? Manza akafungua fridge akaona hakuna kitu kimechomolewa. Uliniambia nisiwahi toa chakula kwa fridge ama kwa kitchen. Hii sijatoa huko, nimetoa pale nje.
What is it?
Hii ni chakula ya mkebe. Sikutoa chakula hapa. Ha? Na sikutoa kwa kitchen. Hii chakula nimetoa huko nje. Akaambiwa hii ni chakula ya umbwa.
you for Gigi, not so-called dog meat.
Yeah, hii ni chakula ya umbwa. Ati chakula ya umbwa. Ai. Na ni kwa nini naonja vizuri? Hii chakula ni ya mtu juu, ebu onja usikie.
That's about
Sasa Kanoni anakula chakula ya umbwa, anasema ai, hata kama ni ya umbwa inaonja vizuri. Amejiweka chakula. Ulitunyuma chakula, tutakula hii ya umbwa. Oh, naye manza akashindwa sasa. Kazi alifutwa. Atalipa madeni na nini? Na nyumba atalipa na nini?
two. Severance pay. I can go and do some gambling. Yeah.
Akaona tule tupesa tudogo ako nato. Akafanya gambling. Kijana naye kuna kitu fulani, kuna chombo fulani waga anachora siku nenda siku rudi. Oye, Kanoni naye ndio huyu. Nilitoka manyumbani kura ushago kule kwetu Thogonoi, nikuje Hong Kong, ati ndio nikirudi Thogonoi niweze kutokelezea. Sasa badala nitokelezee na kula chakula ya umbwa. Unaona? Badala atokelezee, badala yani atoke hapa akiwa yani na doo, akiwa na gari, akiwa na pesa, yani mtu ambaye ametokelezea. Badala aende atokelezee hapa basi anaendelea tu kusota. Unaona? Badala aende atokelezee, yeye tu ni kusota. Lakini kijana alimwambia wewe ni mtu ambaye ako na nguvu. Badala ya kula chakula ya umbwa, si unaweza tafuta pesa. Wewe ni mtu ambaye ako na nguvu. Mimi ni mtu ambaye niko na nguvu. Na mimi ni mkubwa. Na nataka kurudi kwetu nitokelezee. Kwa hivyo sasa watu wapigwe geta, watu wapigwe geta.
Oh.
Alienda akachukua nini? Shoka. Anaenda kupiga watu geta.
What are you
Bas, we unaenda wapi? Lazima nirudi kwetu Thogonoi nitokelezee. Weka hapo ninakaa. Akachomoka, cheki maneno. Akakuja kwa bank, ati nataka kuiba pesa. Na kijana amemfuata. Watu wote walale na mtoe pesa. Akapata already kuna wezi wa bunduki wanafanya wizi. Oh yeah, hata weka huko kamwizi kadogo.
Fill it up now.
Naelewa kijana wetu alipewa nguvu na master za kusoma akili za watu. Alipewa nguvu na master za kusoma akili za watu. Cheki maneno. Ana nguvu za kusoma akili za watu. Kijana wetu Little Buddha. Kuja wetu naomba unawezaje kuja kuiba hapa basi na shoka. Alafu kuwa peke yako. Kumbe kijana alisoma akili za hawa wezi. Akajua